Mara nyingi vizuizi vikubwa maishani sio halisi, bali ni mipaka tuliyojiwekea akilini. Wanasayansi walifanya jaribio la ajabu na buibui, na matokeo yake yanafunua ukweli mkubwa wa kiroho na kimaisha unaoweza kukufungua leo. Jina langu ni Daudi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video katika channel hii, karibu sana. Lengo la channel hii ni kuleta neno la Mungu kwa lugha nyepesi na kuinua kizazi ambacho kinalijua neno la Mungu kwa kina. Kusupport lengo hili, naomba uguse kitufe cha subscribe na ulike video hii. Katika chumba cha majaribio, wanasayansi walimchukua buibui mdogo na kumweka katikati ya duara lililochorwa ardhini. Duara hilo halikuwa na ukuta, halikuwa na kizuizi, ni mstari tu wa rangi. Buibui alianza kutembea kwa uhuru, na kila mara alipofika kwenye mstari alisimama. Aliangalia kushoto na kuangalia kulia, lakini hakuvuka mstari. Ilikuwa kana kwamba kuna ukuta usioonekana. Buibui akarudi nyuma na kuzunguka tena katikati ya duara, na kila mara alipofika kwenye mstari ule ule alisimama. Jaribio likarudiwa tena na tena na tena, lakini matokeo yalikuwa yale yale. Kitu cha kushangaza ni hiki: hakukuwa na ukuta halisi, lakini katika akili ya buibui kulikuwa na kizuizi kisichoonekana. Wanasayansi walihitimisha kwamba buibui alichukulia ule mstari mdogo kama mpaka wa kweli. Akili yake ilimuaminisha kwamba hawezi kuvuka, na hivyo akabaki amenaswa katikati ya duara. Lakini ndugu yangu, hii siyo hadithi ya buibui tu, ni picha kamili ya maisha ya binadamu. Mara nyingi tunajizuia si kwa sababu ya ukuta halisi, bali kwa sababu ya mipaka iliyojengwa ndani ya akili zetu. Kuta zilizojengwa na hofu, mashaka na imani potofu. Biblia inasema jambo kama hili kwenye Mithali mlango wa 23 mstari wa 7, kwa maana kama vile afikirivyo katika moyo wake ndivyo alivyo. Kama mtu anaamini hawezi kufanikisha jambo fulani, basi ataishi maisha kama buibui aliyenaswa katikati ya duara. Wana wa Israeli waliopeleleza Kanaani waliogopa majitu na wakasema,
Sisi tulikuwa kama panzi machoni pao.
Hesabu 13:33. Kizuizi hakikuwa majitu, kizuizi kilikuwa ndani ya akili zao wenyewe. Lakini Yesu anasema kwenye Yohana 8:36, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Yesu alikuja kuvunja mipaka ya kiakili na ya kiroho na ya kiimani inayotufanya tuishi maisha ya hofu. Labda na wewe leo umejikuta kwenye duara kama buibui. Unaona mstari wa hofu. Unasema siwezi kuanzisha biashara. Unasema nimezaliwa katika familia masikini, haiwezekani kubadilika. Au labda Mungu hawezi kunisamehe. Au unasema siwezi kufanya jambo fulani, nitashindwa. Maneno kama hayo. Lakini kumbuka, huo ni mstari tu, sio ukuta. Mungu anaweza kukupa nguvu ya kuvuka na kusonga mbele. Biblia inasema kwenye Wafilipi 4:13, na yaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Kwa Yesu unaweza kuvuka mistari hiyo. Unaweza kufungua milango iliyofungwa. Unaweza kuishi maisha ya ushindi. Usikae katika duara tena. Simama, amini na tembea nje, kwa maana kwa Mungu yote yanawezekana. Mathayo 19:26. Ikiwa unataka kujua maadui watatu wanaokuzuia usipige hatua yako ya kwanza, angalia video yangu kwenye skrini yako sasa. Mpaka wakati mwingine, amani iwe nawe.